Dar es Salaam.
Waumini wa dini ya Kiislamu leo wamefanya matembezi ya amani yanayolenga kuadhimisha siku ya QUDS ambayo ni kukumbuka mateso na dhuluma inayowapata wananchi wa Palestina kutoka utawala wa Kizayuni wa Israel. Ifuatayo ni taarifa zaidi.
Amani, amani, amani dunia. Amani, amani, amani Palestina.
Maandamano hayo yameanzia eneo la Ilala Boma jijini Dar es Salaam na kumalizikia msikiti wa Kigogo Posti jijini humo, ambapo mada na matamko mbalimbali kuhusu haki za Wapalestina yaliwasilishwa. Akizungumza kuhusu umuhimu wa siku ya QUDS ambayo huadhimishwa kila ifikapo Ijumaa ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kiongozi mkuu wa Waislamu wa madhehebu ya Shia Ithna Asheri Tanzania Sheikh Hemed Jalala amesisitiza kwamba dunia inahitaji kuungana dhidi ya dhuluma na kuwatetea wale wanaokandamizwa.
Na matembezi haya tunayoyafanya, malengo makubwa ni kutaka vyombo na idara za kimataifa zikae kwa makini, ziirudishe amani ya Palestina. Umoja wa Mataifa ukae uhakikishe kwamba Wapalestina, Wakristo na Waislamu wanakaa kwa amani na utulivu. Umoja wa Ulaya, Umoja wa nchi za Afrika, bali na nchi za Afrika zenyewe zitambue na zikae kwa makini, zipiganie yanayowakumba wa Palestina.
Matembezi hayo ya amani yameandaliwa na Jumuiya ya Ithna Asheri ya Tanzania kwa kushirikiana na Auzat Imam Sadiq. Fredi Mwanjala, Dar es Salaam.